Aendelee kushinda mechi nyingine, lakini huku akiendelea kumwombea mabaya Belouizdad.
Ndio.
Ila kimsingi tu nadhani tukiamka vizuri kesho na baadhi ya wachezaji wetu wakiwa bora, tutapata matokeo mazuri sana.
Kuna siku ambayo kwani Francis wachezaji wa Yanga wameenda uwanjani sio bora?
Hapana.
Eh.
Unaweza ukawa umefanya mazoezi vizuri, lakini umeamka physically hauko fit. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Inawezekana ukawa umepata match fever, inawezekana ukawa labda hali fulani kwenye mazoezi dakika za mwisho umekuwa na changamoto.
Ah, yani waingie kwenye mechi bila mchecheto.
Yaani ukianza tu mchecheto, lakini kwa sababu wanaocheza ni binadamu, kumbuka, zile
Eh.
Kweli.
sio mashine.
Ndio.
Muda mwingine tunawalaumu wachezaji lakini haujui ameamkaje. Na ndio maana hata makocha na wasimamizi wengi huwa wanasema hii kwamba tuna imani kwa jinsi ambavyo tumeandaa timu yetu, wakiamka vizuri kesho tunaenda kupata ushindi. Ni kwa nini nazungumza? Kwa sababu wanaipa nafasi ya Mungu kuweza kutenda jambo lake.
Sawa, kuna nafasi ya Mungu, lakini wewe niambia wachezaji 30 ambao 18 uko nao kwenye plan wataamka wagonjwa.
Umesikia?
Sasa kwenye hilo hawezi kujua yupi sahihi yupi sio sahihi mpaka atakapoingia na kucheza.
Yaani umesikia Jose?
Ehe.
Hapa Francis anajivunja kama kocha wa Medeama anavyojivunja.
Eh.
Yaani kwamba tafuta ili ikitokea sio utasema, lakini mi nimtoe hofu tu.
Yeah, kwa sababu mimi I have to be very honest. Francis kwako. Mimi ni shabiki wa Coastal tena alialia tunapiga sasa hivi kwenye ligi kuu.
Ndio, ndio, ndio.
Tunataka Yanga mje tena tuonyeshe kazi. Mimi nakwambia, yani Yanga club bingwa mechi zake zote. Yanga ilikuwa bora sana. Mechi zote timu ilikuwa bora.
Ni kweli zote ameweza kumiliki mchezo.
Umeona? Sasa siamini mechi ya kesho ya nyumbani Yanga itashindwa kuwa vizuri.
Amekosa tu
Mimi Yanga nina shida nayo sehemu moja. Yanga wanapapara, Yanga wanataka kushambulia dakika 60, 70, 80. Hawawezi kutoboa kwa mwendo huo.
Umesikia kaka Jose?
Fanya transition.
Umesikia? Yaani nilikuwa naongea hicho kitu hapa wakati naingia hapa kwamba unajua mpira wa sasa hivi sio mpira wa kutaka kuonyesha mambo mengi sana. Mpira wa sasa hivi mara nyingi watu wanatakiwa kuvuna matokeo.
Yes.
Sasa unaweza ukasema Simba kweli alizidiwa, alifanya nini, lakini ukiangalia mechi nyingi sana watu wanaofanya vizuri akiwemo Al Ahly, ikiwemo Raja au Mamelodi, kuna baadhi ya mechi ukiona kabisa mtu anataka matokeo, mara nyingi yule anayeonekana amecheza vizuri anakuwa amepoteza mchezo. Ndio kitu ambacho hicho kwamba umesema Yanga wanacheza dakika 60 wanataka kushambulia nini, lakini naamini ni mambo yote wanafanyia kazi.
Yes, yes. Mara nyingi ndo tunachoona.
Nadhani juzi tuliongelea hapa kwamba wameleta msoma mchezo. Mimi nilifuatilia sana ule jamaa, kweli ni mtaalamu. Mimi ni Simba, lakini hapa tunaongelea mpira.
Ndio. Yule jamaa kapiga kazi kubwa sana na Banyana Banyana.
Mi hii mechi hata kocha wa Maniema au Medeama, naamini kwamba hii mechi ashajua na yeye anapoteza, kwa hiyo anatafuta sababu sababu, ila hii mechi Yanga kesho anashinda.
Yaani yule ni lazima afe. Yaani lazima, yaani yule akiwa anataka, akiwa hataki.
Sitaki.
Yaani kesho lazima atapigwa tu. Shida yangu ni moja. Unajua Yanga kwenye mechi ya kesho wanaweza wakatengeneza goal advantage ya kuja kuwasaidia baadaye wakitie point.
Ndio, ndio,
Kwa sababu ile team ni offensive. Yaani kwa kitu tu ambacho nilistudy ile team.
ndio,
Ile team ni offensive, lakini kwenye falsafa ya kucheza offensive tofauti yao wao na Yanga, wao wanaenda kwa zone. Yaani wakitoka safu ya ulinzi kupandisha mashambulizi, kuna mahali wakifika wanatia break. Wanapokewa na eneo la katikati.
ndio,
Eneo la katikati lita transit either katikati kwa washambuliaji ama pembeni.
ndio.
Na ndio maana ule striker wao utamkuta mara nyingi anatembea peke yake kwenye ile eneo la pale mbele.
Sawa.
Yes. Hiyo ni plani nzuri sana. Shida ya Yanga wakisukuma mashambulizi, kwani mechi ya mwisho ya hawa majamaa na Yanga, Bakari Nondo alienda kushambulia mara ngapi?
Medeama.
Ni kweli alipanda na
Umeona? Kwa sababu gani? Yaani hakuna trust. Washambuliaji mmeenda mara tatu mara nne, mbona mfanyi kitu? Ngoja sio tuonyeshe sio inavyopigwa. Walipigwa counter mara zote alizotoka Mwamnyeto na aliriski timu. Hilo ndo tatizo nalosema.
Yaani ndio shida ya
Yanga wa break
kiukweli
kujiamini zaidi.
transition za ataki.
Ndio.
kimsingi na haikuwa mechi hiyo tu. Hata mechi dhidi ya Al Ahly na Belouizdad ilikuwa tu ni hivyo hivyo.
Ndio.
Nadhani hapo ndipo kumekuwa na tofauti kati ya Gamondi na Nabi.
Nabi.
Na yes.
Nabi alikuwa ana tie break kwenye offensive yake yeye.
Yes.
Na ukijaribu kuangalia sasa hawa watu wana process tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta hata huyu Gamondi kuna wachezaji ambao atawahitaji kuwachezesha ili aweze kupata kile kitu anachokihitaji.
Ndio.
Kwa hiyo huenda pia bado anachokihitaji hajakipata. Lakini so far timu ina perform vizuri na inshallah kesho.
Sawa. Yes. Ila mimi nimesema timu inayoperform vizuri na haishindi kwangu hakuna kitu kabisa. Lazima tusitafute tempas, unajua.
Kesho anashinda bwana, anashinda.
Ya kesho ana shida, kesho sina shida, kesho ana shida. Lakini sitaki ile tempas kwamba tumecheza vizuri, ingekuwa pale amefanya hivi bro.
Ila
When it goes it go.
hiyo kushinda itokee kipindi cha kwanza. Endapo ataenda mapumziko bila bila, game itakuwa ngumu.